Nilikuwa nataka tu unisikize na unielewe kama mi ni mama. Unaona niko tu na Lisa peke yake.
Mhm.
Mi naona tunaweza match.
Mm.
Tunaweza match tukiwa wawili.
Mm. Kwa nini yani ujue sijakuelewa ndio nataka sasa nikuelewe zaidi.
Sasa mimi mzee alikufa kitambo.
Unamaanisha nini? Mm.
Mzee wangu tuliachana, hakukufa lakini tuliachana kutoka 2019 mpaka saa hii na sijai kuwa na mtu.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa unaona sasa kama mwanamke anahitaji lazima hata mimi niwe na mtu.
Mhm.
Yeah, nafaa hata mimi nikuwe na mtu.
Ah, umeona daktari anakufaa.
Naona daktari anaweza.
Kwa nini? Na kuna watu pale nje wengi ambao
Hapana, sasa wachana na hao. Hao watu wengi wachana nao kwa
unajua lazima pia uniambie sababu inazokufanya.
sababu kitu ya kwanza we ni mtu wa Mungu, si ndio?
Mhm.
Aya, kitu ya pili wewe unajua huwezi kuwa unakuwa na huku na huku na huku na huku, unaona?
Mm. Mm. Mhm.
Na umesikia mimi sijai kuwa na mtu, unaona sasa?
Mm. Mhm.
So hata tukakuwa na wewe naona tunaweza rhyme kwa sababu hata mimi sijakuwa na mtu mwingine, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sasa unamhonga daktari ndio mpelekane wapi na yeye ama ndio akufanyie nini cha maana?
Ongea.
Why are you addressing me?
Si ati na kuaddress, hiyo ni tabia mbaya. Unafikiri vile unahongana huko,
Sasa unataka uwe ni mamangu unifunze tabia, mi ni mtoto ndo unifunze tabia nzuri na mbaya.
mamako mwenyewe ana tabia wapi? Mamako mwenyewe ana tabia wapi?
Usitaje mamangu,
No,
Mamako ana tabia wapi?
nikome, nikome, nikome.
Nakuuliza kwa tabia wapi? Na kukoma vitu gani?
We masemeji wangu. Mimi natambua huyu kama real semeji. Sasa brother yangu pia sijui amekutoa wapi na wewe ameniweka sasa juu wewe pia ni semeji yangu. Na kulingana na utamaduni wa Jaluo, wewe ni watu wa brother, ni vile tu sasa ulishatolewa mashetani.
We, nani amechapa mtoto wangu? Nasikia nani amechapa mtoto wangu?
Ni huyo.
We, nani amekwambia uchape mtoto wangu kwanza wewe?
No, hapana, hapana, ngoja, ngoja,
Hapana, kwa nini unachapa mtoto wangu?
Wewe nini?
ngoja, ngoja.
We, hebu
Ngoja, ngoja, ngoja,
Wewe
wacha kwanza wewe.
ngoja, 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 ngoja.
Hapana, kwani wewe ni nani? Hapana, kwani unachapa mtoto wangu?
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja kwanza.
Unachapa mtoto wewe!
Ngoja, ngoja, ngoja usikie.
Unachapa mtoto wangu wewe?
Ngoja usikie, ngoja, ngoja kwanza, ngoja, ngoja usikie.
Hapana, hakuna kitu nasikiza hapa.
Ngoja, ngoja usikie, ngoja usikie.
Hakuna, kwani unachapa mtoto wangu?
Usikuwe ukiwa na moto, tuliza.
Unachapa mtoto wangu kwa nini wewe?
Sungeuliza ni nini imefanyika.
Ni nini sasa kujua nini
Hata ajui ni nani
Hakuna
hapa? Wewe.
amemchapa mtoto wake. Yeye mwenyewe hata ajui nani amemchapa.
ngoja, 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 ngoja.
Hapana,
Wewe mwambie
Ngoja, ngoja.
hapana,
mamako ndiye amechapa.
Ngoja, ngoja.
sitaki kujua. Rosie, kuja hapa.
Ngoja, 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 ngoja. We ni Maro.
Hapana.
Maro ni low sasa.
Sitaki kujua.
Ngoja.
Huyu kwa nini anachapa
Shem,
Chira
mtoto wangu?
tulia.
itakushika.
Hakuna cha ama nikutolea.
Huyu usitowe.
Mimi nitakutolea. Nitakutoa, nitakuchapa na slap na hebu toka basi mbele ya Rosie, toka toka.
Usitowe, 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 usitowe.
Ama nitoe.
Mimi ndio security yake.
Nitoe.
Huyu usitowe, utafanya abomination.
Mimi naweza toa mimi. Nitoe. Unajua nitatoa.
Utafanya abomination.
Basi toka basi, huyu atoke.
Hapana,
Kuja.
Shem, achana
hapana, hapana.
Kuja, nani
na yeye.
Ni
Achana na yeye
amekuchapa kwanza?
huyu.
Ni huyu.
kwanza shemeji. Achana na huyu.
Unachapa mtoto wangu.
Hapana.
Unamchapa kama nani?
Tulia uambiwe.
Wewe.
Tulia uambiwe.
Uambiwe, unasikia? Tulia uambiwe.
Huyu ni hapana,
Naweza
Gonga wewe.
hapana.
uambiwe.
Naweza kutandika.
Unasikia?
Hapana.
Unasikia?
Hapana.
Tulia uambiwe. Unasikia?
Naambia nani?
Hapana.
Tulia uambiwe.
Hapana.
We.
Hapana, hapana.
Wewe unaona vita zenye unaleta hapa hizo zote?
We, we.
Hapana.
Unazisikia?
Wachana na yeye.
Mtoto wangu.
Wachana na yeye.
Unachana mtoto wangu.
Wachana na yeye.
Unaona hizo vita zenye unaleta hapa wewe?
Wachana mtoto wangu.
Wachana na yeye.
Unaona wewe? Unaona ujinga yenye unaleta hapa?
Wachana na yeye.
Niache, niache.
Unaona? Eh?
You guys stop it.
Wachana na yeye, wachana na yeye. Kuja huku. Wachana na yeye.
Shemu, achana mimi, achana na mimi kwanza.
Wachana na yeye.
Achana na mimi.
Wachana na yeye.
Niache.
Naweza kuua wewe. Kwani amekuchapa?
Ha?
Wachana na yeye semeji. Wewe ndio nakutambua.
Wajua hawa watu wanakuanga wendawazimu sana.
Najua. Najua. Najua, najua.
Wamenichukulia mzee na bado wanaleta vurugu.
Mimi ndio na bodyguard wako, brother yangu alikuacha ili nikuwe na wewe.
Eh?
Usivamiwe na watu kama wewe ni nilo.
Unajua naweza toa. Naweza toa.
Usitoe.
Nitoe sahi.
Usitoe. Wewe huyu ni Maro.
Mwambie atoe, kwani iko nini? Toa.
Huyu ni nilo yetu.
Toa. Iko nini?
Usitoe tu.
Shem, toka kwanza.
Jua hiyo mdomo
Niache kwanza.
Semeji, ngoja.
ilifanya mzee akatoroka. Unaona yuko hapa wewe.
Wacha tu.
Nani alifanya mzee akatoroka?
Wacha tu.
Si ni kile kitoto chako.
Hiyo mdomo yako.
Si ni kile kitoto chako.
Wacha tu. No, no, hapana.
Hiyo mdomo yako.
Hapana, hapana. Maro.
Unaona hiyo mdomo yako wewe?
Inlo, ngoja.
Mdomo wangu umefanya nini? Mbona mara kwa mara unamfaitianga mtoto wako? Kwa nini asijitetee?
Juu ni mtoto wangu.
Eh?
Juu ni mtoto wangu.
Hapana, hapana. Mimi sitaki vita na Chira sitaki, ngoja.
Shem wewe mwache.
Hapana.
Mwache.
Hapana. Sitaki vita Maro in law. Huyu naye ni brother yangu ameshaweka yeye kama bibi mdogo, huyu ndio bibi mkubwa, yule
Wewe hata una adabu. Unanichapia mtoto.
amekubalika kwa family.
Hakuna cha kukubalika.
Sasa wewe ni Maro, wewe ni madhe.
Yeye ni nani hapa anakuleta hapa kama nani anakuchapa? Ati ni wewe brother ya Mark.
Tunakutambua juu wewe ya mama ya huyu.
Sasa juu umekuja kumtetea sasa ndio maana Rosie wewe.
No, hapana.
Hajakuja kunitetea, amekuja kuona hiki kinyangarika.
Eh. Kinyangarika ni wewe, wewe ndio nyangarika.
Hichi kitoto chako hiki.
Unaona wewe?
Shem, hebu niache.
Hiyo mdomo yako hiyo.
Relax tu semeji.
Semeji, wewe ndio nakutambua kwa family.
Nani amekwambia nimeachwa?
Maro, utanipatia chira, ngoja.
Nani amekwambia nimeachwa?
Piga wewe.
Ngoja. Tuongee pole pole, twende tuongee basi. Juu sitaki kuleta shida na in-law. Please.
Huyu naweza muumiza huyu.
Naomba tu. Naomba tu wewe sasa ni maro yetu na huyu ndio
Huyu naweza muumiza huyu.
Shem
anajulikana kwa family.
Ati
niache.
Huyu ndio shemeji.
anajulikana nini? Sitaki kujua kama anajulikana.
Huyu ndio shemeji.
Mtoto wangu pia anajulikana na huyo mwanaume.
Huyu ndio shemeji. Najua but tunataka kitu very transparent.
Shem, mwanaume mgani na ako na bwana wake mwingine? Eh?
Si ati inafichwa kwa korido zingine.
Huyo mtoto wangu unaona venye ako smart. Huyu
Hata huyu ako smart. Huyu hujui huyu akiwa US.
hakuna kitu kama hiyo.
Huyu hebu acha kuone.
Shem, hebu niache.
Ajui, ona.
Shem niache.
Huyu ndio shemeji.
Wewe kuja hapa mpaka nikutandika wewe.
Huyu ndio shemeji.
Hakuna cha shemeji hapo.
Nitandike kama una nguvu.
Shemeji. Usi.
Tutaenda kuchukua OB.
Mimi ndaenda kuchukua juu ya
Chira ndio sitaki.
Si mwende, mnangoja. Mnangoja nini?
Ngoja, hapana.
Wasting time. Endeni. Waone vile wanakaa.
Hapana.
wewe.
Hapana.
Nimekwambia
Hizi ni vile vitu zinakulanga pesa za Mark.
Hapana.
si unyamaza wewe.
Hapana.
Unaona hili ni mwanamke?
Najua.
Unaliona Shem? Unaliona hili ni mwanamke?
Ngoja.
Umeliona?
Nitakuumiza wewe.
Najua.
Eh?
Nitakuumiza wewe.
Hii tabia inafanya hana mme. Hana mme kabisa.
Wacha
Ngoja.
Unasikia?
Niko hapa ili nikuprotect, please.
Na kile kitoto chake pale.
Najua.
Una point nani wewe?
Shamsu niache.
Mimi niko hapa. Sitaki kukuacha shemeji.
Naweza kukuumiza wewe.
Vile umetreat nyumbani, madhea na kukubalia wewe ndio bibi ya mtoto wake.
Na kusaidia hakuna kitu kama hiyo. Wewe Rozi wewe.
Mimi natakanga usikae na
Mimi hata siko hapa kudili na huyu mama. Mimi nataka kudili na huyo msichana wake.
Na ni nini na nini? Kwa nini mnachapa mtoto wangu?
Amechapwa, kuna makosa yake.
Kwa nini mnamchapa?
hajachapwa, nataka ukae chini kama mother in law.
Anakosa heshima.
Hapana.
Lakini huyu ndio anatambulika kwa family. Ili tukuambie, najua brother yangu ameshacheza.
Kwa family kitu gani? Maki ndiye amemtambulisha. Maki ndiye anamjua.
Najua but na hajatuambia mimi ndio brother yake.
Huyu Rozi ndiye analeta hii mambo yote.
Maki anamjua na nini?
Ni sawa tukae chini tuongee.
Ni vile amemshikia madawa.
Kitu ambacho
Hakuna kitu Maki anajua na hii kitu.
hiyo tutaongea. Tuko na daktari pale tutaongea. Tutaongea.
Naweza kukuumiza wewe.
Kaa tu chini semeji.
Miza uone.
Mimi I think I should go.
No.
I can't take this drama.
No, no, hapana, hapana, hapana. Hapana.
Wewe,
Madhe.
I can't.
wewe.
Kaa chini. Semeji yangu.
Kaa na
Hii drama ni
Kaa tu hapa
adabu wewe.
nyingi sana. Mi nitaenda.
semeji, please.
Ufunge hiyo mdomo wako ukitaka vizuri ama nikuumize
Please.
Mdomo wako si
Nitaenda.
nywele zako.
ufungi, utaenda ufungie huko kwako.
Mi sijazoea such drama.
You are the only semeji I have in the family.
Na nimekwambia mwenye drama.
Unanijibu?
Eh?
Unanijibu mpaka?
Eh?
Unanijibu mimi?
Hey!
No, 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 hapana.
Nakujibu.
Huyu shemeji yangu sitaki mwenye anaguza.
Nakujibu. Eti unataka kutoa nguo mbele ya umati, mama mkubwa.
Naweza toa, naweza toa. Ama nitoe sasa nitoe.
Mama mkubwa kama wewe.
Naweza
Ai.
Mimi ukitoka natoroka hapa.
toa. Mimi naweza toa.
Lakini shemeji yangu naenda
Shemu, hebu acha.
Juu
nayo. Sitaki chirai
Shem.
huyu mambo yote ni yeye analeta.
nishike.
Naleta mambo gani?
Wewe ndio unaleta mambo zote.
Huyu ndiye ameleta mambo yote ya uchawi.
Ni wewe juu ya nini?
Ukamfunza mtoto wako uchawi.
Wewe ndio uleta si nani ule?
Huyu ni daktari na tuko naye bamba kwa bamba, hatuachani.
Hiyo mdomo yako hiyo. Hiyo mdomo yako hiyo Rozi.
Eh, hiyo yangu, wewe ndio una mdomo.
Rozi hiyo mdomo yako hiyo.
Daktari, unasikia vile
Wewe ndio una mdomo.
Naweza kushika hivi.
mambo inakuwa?
Eh, ishike.
No, hapana, mimi niko hapa kama security juu ya shemeji yangu.
Ishike.
Brother yangu alienda US. Nilimwambia we enda tu basi kama hutaki kufanya huku kazi Kenya. Na sijajua kazi ya wanawake pia ndiye amemwendea huko. Wengine wanapangia nyumba kando, mwingine amewacha hapa. Sasa huyu mimi namlinda. Huyu anamcha Mungu, yeye afanyi mambo hizi za sarakasi ya kukalia mwingine, kama nasikia hiyo story ya ati huyu amemkalia yule chapati. Mara sijui yule ametoa dawa wapi. That's why tunampenda huyu kwa family. Juu madhe yangu hajawahi msikia akijibu mama ama baba.
Sijakataa, lakini sasa huyu akishikwa, huyo mzee akishikwa, huyu alikuwa wapi?
Ukienda mahali kumwona mtoto wako, nenda na utaratibu kama mwanamke mzima.
Wewe
Changa kujibebanisha kama
Mimi nataka tuongee
utaniambia venye nataka.
unajielewi.
polepole kwa sababu tuko na mzee ambaye ni daktari na lazima penye kuanga na mzee hakuna maneno inaharibika.
Unaona ananitusi? He, unaona ananitusi?
Na ndio kamana lazima tumheshimu.
Ukiendelea kunitusi wewe.
Na hivyo ndivyo alivyokuja. Hebu muulize nini kilimtokea baadaye.
Aya.
He.
Ngoja, ngoja, ngoja tu, tulizeni, tulizeni.
Muulize mtoto wako huyo hapa. Alikuja hivyo vile umekuja, lakini mwisho alikiona nini?
Tulizeni tuongee. Huyu naye ni shemeji pia, but huyu ndiye anatambulika. Ni vile sasa hii mambo ya brother yangu inaonekana hata mwanamke mwingine pia iko huko, but daktari atasabu.
Mwingine labda yako, mwingine ni kama yako kwa sababu unaona huyu, unaona mtoto wangu venye ni msmart.
But mi natambua huyu.
Atakosaje kung'ang'aniwa? Atakosa aje huyu?
Sio hata huyu ni smart.
Bila pesa ya mzangu anaweza fika hapo.
Ati bila
Unaona vile huyu ako na body.
Bila pesa ya Mark Shemu anaweza fika hapo. Hawana lolote hawa, hawana chochote. Hawana hadi makao.
Aya, sawa, asanteni sana, mmefanya kazi nzuri. Nafikiri kama watu wazima mnaweza fanya vitu kama hizi ambao mnafanya, basi dunia itakuwa imeisha, kwa sababu mama mzazi kama wewe Mtoto amekuita na amekuita vizuri. Ni vizuri umemdefend na unafanya kazi yako kama mzazi, lakini pia ni vizuri ungekuja usalimie watu, uwaulize shida ni ama uulize mtoto shida ni nini, ndio kutoka hapo uendelee na kuuliza imekuwaje.
Mtoto amenipigia, akaniambia amechapwa. Sasa si mimi nikakuja sasa lazima niulizie mtoto wangu.
Na amekuonye na mtoto mwenye amechapwa anakaa kama vile huyu amekaa.
Huyu amechapwa.
Amekaa aje?
Unajua kuna vichapo mingi madhe.
Ameniambia amechapwa, Ameniambia amepigwa tena sana.
Wapi? Na nani?
Inaweza kuwa shaitani ndio amemchapa.
Na hawa wawili hawa.
Hawa wawili.
Sijui bwana, sijui ya nani, sijui brother yake.
Huyu ni shemeji na ndio anatambulika kwa family. So tulimwambia aongee.
Sasa Rosie, ni vizuri pia ueleze huyu ni nani na huyu ni nani.
Na asiongeze tusi, na asiongeze tusi. Juu akiongeza tusi,
Hiyo ndio kitu ya muhimu.
Si ndio unyamaze madhe ili.
Mimi hata sikulelewa na matusi, sina mdomo kama wako.
wewe uko na matusi wewe. Niambie na uniambie
Okay.
na vizuri.
Huyu ni kama pia kijana wako mkwe. Na sijui ni drama gani hizo unawafanyanga.
I don't care.
After Mark anaingia huyu ambaye Mark ni bwanake huyo.
Na akikufa sahii atawacha wawili. So that's why ukitaka kutoa hizo mimi nitatoroka. Kimila ya yetu ya Jaluo haifai mwanamke ama mama mkwe aseme anataka kutoa. Hiyo ni abomination.
Lakini sasa mbona mnakuja mnachapa mtoto wangu?
Shem yule ni mama yake huyu.
Hatukumchapa. Wewe kama mtu mkubwa ungekuja in a polite way na ulisten kwanza, usikize ni nini ilitokea.
Nasikiza. Endelea.
Huwezi pigiwa simu ati kitu imetokea na uanze kunini. Kama yeye ndiye alifanya hiyo, alipiga mtu na anakuambia amepigwa.
Hakuchapa.
Hope umeona wanachuki, amekuja aconfess mimi ndio nimempiga mtoto wake. Mimi nilimguza huyu hata kidogo?
Juu brother yangu amekwama kwa huyu, hataki kukuja kwa nyumba.
Hebu ngoja niulize, nani aliyekupiga ulipoingia hapa hivi?
Mi maneno yenyu yananichosha, yananichosha akili, nimechoka akili kabisa.
Ni huyu ama ni huyu ama ni nani aliyekupiga?
Nani alikuchapa? Nani alikuchapa sema?
Ni huyu alinishika hivi mkono mam, akanitwist mkono.
Ni huyu. Kai. Yaani ulikuwa unataka kuvunja mtoto wangu mkono?
Do you have an evidence?
Unataka kuvunja mkono?
So you are denying now.
Not denying, I'm just requesting the evidence.
Kwa nini unataka kuvunja mtoto wangu mkono?
Do you have evidence?
Unajua ukimvunja
Ya kumaanisha
Haina shida, uko
mkono
nini?
around, tutauliza kama wako na nini footages za
unajua utamlipa, utamtibu na pesa ngapi?
Haina shida.
CCTV.
Saa hii kila mtu ako na right yake. Uko na an evidence ama unataka kusema tu mimi wewe umepigwa?
Pole mama.
Juu amejaribu uchawi kwangu imeshindikana, ndio maana anakuja akinivamia.
Yaani mtaka kuvunja mtoto wangu mkono?
Sijamvunja, toa evidence. Hakuna mwenye amemguza.
They'll face the law.
CCTV iko.
Hakuna.
Tutaangalia.
Acha nao, unajua acha ninyamaze.
Evidence ndio unapeleka kotini. Huwezi kuja na mdomo ati imepigwa.
Sasa shemeji, nilikuwa nakupea introduction. Yule naye ndiye alizaa huyu ambaye ni mke mwenzangu. Sijui unaonaje kwa ile boma kama ataweza kaa. Yule pia umeona tabia zake. Ni siku ya kwanza, si ndio? Hujai muona lakini umeona vile ana act. Kama mother-in-law wa Mark, kama mother-in-law wako.
Vile mi naona tu kama vile msichana alikuja akiwa anakurudi, ndio mamake hata kabla aconfirm.
Like mother like daughter.
Na angesema tu alo, hiyo nani amekupiga? Naye kakuja akae chini ndiye asikie ni nani, naye aone evidence. Juu saa hii huwezi kuja kusema ati umepigwa na evidence hakuna. Hiyo hata ukipigwa hakuna mahali unaweza enda.
Iko.
Hata mbinguni huwezi enda nayo.
Iko.
Wapi?
Police station.
Na watahitaji evidence.
Ai, mimi niko na evidence.
Oh, umeshika wale wa huko.
Sasa ameniambia.
Si unaona? Like mother like.
Ameniambia mmemchapa.
Haya. Si unasikia semeji?
Sasa kama umechapa mtoto wangu, utajua hujui.
Si unasikia ameshika huko?
Hawa wamemkorogea Max, lakini naambianga Mark atawatoka.
Haya, siku moja utashika huko bure tu.
Nikiwa na daktari hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu.
Tunataka akifika kwa hiyo gate kichwa inamuuma rudi.
Kwani iko nini? Nani sasa? Huyo Mark.
Eh?
Hata sina haja na yeye, hata hatuna
Mimi mam, nasikia
Sio vile anaongea?
haja na yeye.
nimechoka akili, mi nataka kwenda.
Mshamungoa sasa,
Please.
Umechoka?
hamuna haja na yeye.
Umechoka?
Mi nataka kwenda.
Hebu enda kidogo basi tutaongea.
I feel so mentally drained, physically too. Acha niende nijue.
Mtoto wake alikuwa anahonga daktari lakini imeshindikana.
Pole.
So sijui mtasolve aje hiyo kesi.
Huyo sio daktari wa kuongwa.
Pole. Pole.
Ni
Sasa
Huyu ahongwi na pesa, ni
mtumishi wa Mungu.
mtashinda hivyo.
mtumishi wa Mungu.
Si ati tutashinda hivyo. Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Sasa sijui ni wapi mtaenda kununua uchawi.
Hata hamna aibu nyinyi, hata ya sadaka hamna, hata ya
Uchawi mtaenda
Sadaka.
kumnunulia maji.
kumwongezea wapi?
Nani amekwambia tuwezi nunulia yeye sadaka? Nini maji, sorry.
Amekula nini? Amekula nini? Tangu akuja hapa ameboeka hapo na njaa.
Angekuwa na njaa angezipokea.
Kwendeni na huko.
Lakini juu anajua mwenye anatumikia, hana haja na vihela zenu.
Sasa sadaka, naona amewacha sadaka.
Enda mama.
It was not very pleasant meeting you.
Okay.
I hope we don't meet again.
Wacha ngoja kwanza kabla uende. Kaa kwanza. Nataka niongee na daktari.
Utaongea na yeye kiwako. Mimi mam, nimechoka akili.
Umechoka?
Hao watu wamenichosha leo. I need to go and report.
Mimi nataka so unasikia venye wanajipiga kifua?
Unaona venye wanajipiga kifua, venye wako na ujeuri, sijui nini nini wanaongea hapo, sijui tutaenda. Tuwezi kosa mahali pa kwenda. Sawa?
Wapi?
Tuwezi kosa mahali pa kwenda.
Dunia inawageuka.
Acha mimi niende mam.
Haiwezi. Nenda.
Nimechoka sana.
Acha uende.
Nenda mama, nakuja.
Sawa.
Yeah.
Sasa nimebaki na shemeji yangu moja, huyu ameenda.
Acha niongee na daktari. Daktari. Acha nikaribia hapa. Daktari.
Mhm.
Sasa, unajua sasa mimi niliachana na mzee kutoka 2019.
Mm.
2019 mpaka saa hii.
Mm.
Si unaona sasa ni muda mrefu sana.
Mm.
Sasa wewe unaonaje kama sasa for example wewe sasa unaweza kuwa na mtu kama mimi?
Mm.
Eh? Si inaweza kuwa vizuri daktari? Ati wewe bado ni young, handsome. Eh? Si ndio?
Mm.
Haiwezi kuwa vibaya. Unaona?
Mm.
Tunaweza ongea kando, achana na hawa. Wewe tuongee kivyetu, yes.
Wataka tuongee kando?
Tuende. Bakini hapo na hiyo mapenzi yenu.
Sasa naona anacheza daktari sasa.
Ikwisha.
Yaani huyu ako na neema ya Bwana, sidhani kama anaweza.
Hakuna kitu anaweza hapo. Mwanzo amemkejeli sana huyo daktari tangu tuanze na hii kazi.
Sasa daktari,
Huyu ndio daktari ambaye ameletwa na Mungu.
Daktari hawezi kubali.
uko poa?
Mpaka hiyo siku atakisha nyumba yangu
Niko fiti?
Sasa
Mm.
imerudi, kila kitu kimenirudia.
mi nilikuwa naonelea kama naona inawezekana kwa sababu hakuna kitu haiwezekani,
Tuko karibu kumuita prophet ambaye ameletwa na Mungu.
Mm.
si ndio?
Mm.
Kuna kitu haiwezekani kweli?
Hakuna?
Kila kitu inawezekana.
Mm.
Kwa hivyo mi nilikuwa naona kama inawezekana tukue na wewe.
Tuongea tu tukienda. Mm. Mm.
Si unaona hao venye wako na hiyo kiburi?
Mm.
Sasa haina haja wako na hiyo kiburi. Mi nilikuwa nataka tu unisikize na unielewe kama mi ni mama.
Mm.
Unaona niko tu na Lisa peke yake?
Mm.
Mi naona tunaweza match.
Mm.
Tunaweza match tukiwa wawili.
Mm. Kwa nini yani ujue sijakuelewa ndio nataka sasa nikuelewe zaidi.
Sasa mimi mzee alikufa kitambo.
Unamaanisha nini? Mm.
Mzee wangu tuliachana, hakukufa lakini tuliachana kutoka 2019 mpaka saa hii na sijai kuwa na mtu.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa unaona sasa kama mwanamke anahitaji lazima hata mimi niwe na mtu.
Mhm.
Yeah, nafaa hata mimi nikuwe na mtu.
Ah, umeona daktari anakufaa.
Naona daktari anaweza.
Kwa nini? Na kuna watu pale nje wengi ambao
Hapana, sasa wachana na hawa. Hawa watu wengi wachana nao kwa sababu
unajua lazima pia uniambie sababu inazokufanya.
kitu ya kwanza we ni mtu wa Mungu, si ndio?
Mhm.
Aya, kitu ya pili, wewe unajua huwezi kuwa unakuwa na huku na huku na huku na huku, unaona?
Mm. Mm. Mhm.
Na umesikia mimi sijai kuwa na mtu, unaona sasa?
Mm. Mhm.
So hata tukakuwa na wewe naona tunaweza rhyme kwa sababu hata mimi sijakuwa na mtu mwingine, unaona?
Mm. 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 So hapa hivi mimi naingia katikati kivipi? Kwa sababu lazima iwe na sababu zinazokufanya unitake.
Unajua sasa
Unanitaka kama kunionga ama kama kuni Mhm.
si kukuhonga, sio kukuhonga, but nimekupenda tu.
Mm.
Tuseme nimekupenda kutoka venye tu umekuwa ukifanya hiyo kazi, mi naona tu uko sawa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na naamini mtu mwenye ako kwa Mungu haizi kuwa na njia mbili ama tatu, unaona?
Mhm. Mm.
Lakini sasa mi nimekupenda.
Mhm.
Yeah. Sasa mi naona wewe, yeah, kabisa kama mzee wangu.
Kabisa. Mm. Mhm.
Yeah.
Kama mzee wako.
Yeah, wewe unaweza replace kwa nafasi ya mzee wangu.
Sasa unataka Liz, anaitwa Liz.
Liza, yeah.
Liza aniite mimi baba.
Yeah. So unaona huwezi furahia kukuwa na mtoto mrembo kama huyu.
Aha.
Unaona venye ni mrembo?
Ah, ni vizuri.
Yeah.
Sasa unataka tufanye utaratibu upi? Kwa sababu hiyo ni unajua hata mimi ni mwanaume na niko na hisia.
Sasa.
So unataka tufanye aje?
Sasa kitu yenye iko, sasa si ni kupanga taratibu za kwenda kama ni kwenda ku sign certificate, naweza enda kufanya hiyo.
Mm. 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 Ah, unataka tuoane?
Kwani ni nini? Si tunaoana?
Mhm. Hayo mambo ni mazuri.
Si mazito sana daktari na wewe.
Mm. Mm. Sasa
Tunaweza oana, tukalee Lisa tukiwa pamoja.
kwa nini imekuja, mbona inakuja haraka haraka hivyo? Kwa sababu hii ni kitu ambao ungeniambia kwa utaratibu, huo unaniendeleza.
Sasa unajua sasa ndio nakwambia, sasa ndio nakwambia hivyo sasa ndio uweze kunielewa.
Mm. Mm.
Na sasa unajua lazima sasa tuanze polepole, lakini sasa hii ndio nafasi nimepata ya kukueleza hii mambo juu imekuwa ikinisumbua.
Mm. Mm. Na haukuona mtu yoyote pale nje? Daktari tu ndio uliona?
Hakuna. Daktari tu ndo nimeona na huyo ndo anafaa, huyo ndo ananifaa na huyo ndo anafaa hata kuitwa baba ya Lisa.
Aha. Mm. Ni nini imekupendeza kwa huyu daktari?
Huyu daktari
Tusimame tu kwa hiyo mti hapo hivi, maana nasikia una mambo mazuri.
huyu daktari Huyu daktari ni mhandsome,
Ni mcute. Na bado hata unaona hata urefu unaona tuna
Huyu daktari ni handsome.
Ni handsome. Yaani ako smart.
So huko nje kote ulitafuta watu hivyo ukasema kuwa hapa ndio umeanguka.
Yeah, hapa tu ndio nimetua na hakuna mtu mwingine nimeona isipokuwa wewe. Yeah.
Kwa hivyo uko na hakika kabisa ile kitu unataka.
Kabisa. Mimi najua niko 100% iko sawa.
Na umeona hiyo kitu ambayo unataka iko kwa daktari.
Yeah. So unaona sasa hao venye wako na hiyo majivuno, sasa tunaweza enda.
Wacha nikupatie historia moja. Mambo yako nimeyakubaliana. Lakini kuna utaratibu wa maisha. Na utaratibu wa maisha katika haya maisha kuna kitu ambayo inaitwa haki. Ningependa sana upate haki yako na hata mafikirio yako si mabaya kwa sababu wewe ni binadamu na uko na hisia. Lakini nikijaribu kuangalia hisia zako si za ukweli.
Haya, aje sasa daktari, aje sasa.
Ile kitu nataka nikuambie.
Niambie na kusikiza.
Siku moja watoto wameenda kanisani. Hao watoto walipoenda kanisani wakawa pale yule ile Sunday school wanaulizwa nani anataka kwenda mbinguni?
Ndio. Yes.
Watoto wote wakainua mikono juu. Sema mimi mimi. Lakini pale katikati yao kukawa kuna mtoto mmoja hakuinua mkono juu. Sasa yule mwalimu akawa interested kutaka kujua ni kwa nini huyu mtoto hajainua mikono juu na hao wengine wameinua mikono wanaenda mbinguni. Akaenda kwa yule mtoto akamuuliza, habari yako mzuri, kwa nini haujainua mikono juu? Hutaki kwenda mbinguni? Yule mtoto akamjibu akamwambia, mami aliniambia nikitoka kanisani niende nyumbani, sio niende mbinguni.
Haya. Aende nyumbani.
Aende wapi? Aende nyumbani.
Asiende mbinguni.
Asiende mbinguni.
Haya.
Nataka kukuambia hivi, na mimi nakutuma na nakueleza, mimi si mtu wa kutongozwa.
Hapana daktari, na wewe kwani wewe kwani una hisia?
Mimi si mtu wa kutongozwa vile unavyofikiria.
Hapana, hapana daktari.
Wewe na msichana wako ni kitu kimoja.
Haiwezekani hivyo.
Msichana wako amekuja akitaka kunionga.
Haiwezekani. Yaani daktari, yani unanikataa.
Sasa na mimi nakuambia kuwa mimi si mtu wa kutongozwa.
Hey. Daktari, mimi unakataa?
Mimi ni mtu na msimamo.
Ai, daktari jamani.
Umesikia? Hiyo kitu ambayo iko ndani ya familia yenu, pesa ni zako, ni za msichana wako, ni zenu.
Kama ni pesa niko nayo daktari, kama ni pesa niko nayo. Ai, hapana daktari, useme hivyo, useme hivyo please.
Mimi I am a man of God, respected, na hapo mahali unaelekea, I'm sorry, hiyo pelekea wengine.
Useme hivyo, kubali tu, kubali hii chance, kubali hii chance. Unakataa hii chance?
Mimi ni mtumishi wa Bwana, siwezi ingia katika daraja ambao unaotaka.
Hey.
Kama ni hiyo umenoa, enda utafute wanaume wengine pale nje uwaonge na mwili, ndio hizo kesi isiachwe.
Daktari, mimi yaani nimeacha wengine wote, nimekuja kwako alafu unanikataa mimi.
Enda tafuta wengine uwaonge na mwili huko. Ndio nakwambia mimi si mtu wa kuongwa na mwili.
Kwani sina nini? Sina nini yenye siwezi kupea daktari?
Uko na kila kitu lakini sio kwangu.
Na ni nini?
Mimi ni mtu ambaye naheshimika, niko na heshima yangu.
Wacha tuseme hivi daktari, wacha tuseme hivi,
Mimi ni mtu wa Mungu na siwezi changanya mambo ya usherati na mambo ya Mwenyezi Mungu, hayawezi enda.
wacha tuseme, wacha tufanye hivi daktari, naweza kupatia wakati fulani uende ufikirie, ende ufikirie kwanza.
Tunafanya nini? Hakuna kitu tunafikiria. Turudi nimalizane na wale nataka kutoka hapa hivi.
Sasa huyu daktari ako na shida gani?
Mimi siwezi ongwa. Msichana wako ametoka hapa akinionga, wewe umekuja unakuja kunionga na mwili.
Sasa daktari ni nini na wewe? Imagine hii si hata sio big deal, hata sio kitu ati kubwa hivyo, na si lazima tuitwe Baba Elisa.
Shame on you. Mimi si mtu wa kuongwa. Mimi sitaki kutangaza yale ambayo umeniambia. Nataka nikuambie kuwa mimi si mtu wa kutongozwa, mimi si mtu wa kuongwa na mwili, na kama mawazo kama hayo yako kwako ndani, ama either ulipanga na msichana akuje na 100,000, haya, na yeye na wewe ukuje kunionga mwili, hapana.
Daktari sasa, hatukupanga kitu, niko na hisia hata mimi, hata wewe pia uko na hisia. Ai.
Mimi nina mke na watoto na nimeridhika na naheshimika.
Daktari hata wewe na unaniaibisha.
Hiyo ni upuzi. Hiyo peleka kwa watu wengine huko.
Basi.
Daktari, kwani mmekosana?
Unajua kuna kitu ambayo inaitwa kiburi. Hii familia iko na kiburi. Na ile kitu ambayo inawasumbua ni kiburi. Ile kitu ambayo inawasumbua si kitu kingine, ni kiburi, majigambo na majivuno ambao hakuna mahali itawapeleka. Wacha nikwambie kitu kimoja, Bwana Jagoma. Katika dunia hii, zoea kufanya haki.
Haki.
Zoea kufanya nini?
Haki.
Haki. Pole to disappoint you. Haki ya mtu ni kitu ya muhimu. Haki inashinda pesa. Haki ya mtu ni jambo ndogo lakini lina uzito. Nataka nikwambie hivi, yale ambayo tumeongea pale hakuna mtu nitaongelesha, lakini nataka nikufungue masikio nikwambie, mtafute Mwenyezi Mungu. Mahali unaelekea si mahali pazuri. Mahali mnaelekea si mahali pazuri. Nenda mtafute Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kitu nakuhakikishia mbele ya hawa kuwa nyinyi kama familia ambao mumechukua mwongozo ambao ni tofauti, kabla fimbo ya Musa haijaanguka kwa mikono yenu, nenda mtafute Mwenyezi Mungu. Jagoma, Nataka niwaambie kitu kimoja hivi.
Daktari.
Katika haya maisha kuna njia tatu ya kuishi. Njia ya kwanza ni kumtambua Mwenyezi Mungu. Umenisikia?
Nakusikiza.
Njia ya kwanza ni kumtambua nani?
Mwenyezi
Mwenyezi Mungu. Kwa sababu usipomtambua huyu Mwenyezi Mungu, mahali unaelekea si mahali pazuri. Njia ya pili. Njia ya Namba 2.
pili.
Njia namba 2 ni kuheshimu sheria za nchi.
Oh.
Ati kuheshimu nini?
Sheria za
Sheria za nchi.
Sio za nyumba, za nchi.
Za nchi. Kwa sababu ukikosea leo hii, ukosee leo hii, ukikosea leo hii, ukishikwa uwekwe ndani, basi utakuwa kwa shida. Hiyo ni namba 2. Namba 3, bila kuficha na bila kunini, ambao most of the people huwa wanaogopa kuisema.
hata sijui ni nini, hata wewe daktari, hata sijui ni nini unashinda hapo ukituambia, sijui anga nini, sijui anga nini.
Sikiza, Wacha nikwambie Namba 3.
Mimi hata sitaki. Ah, wewe unanipigia kelele.
Namba 3.
Ondoka uende.
Nimekwambia kwanza usiniongeleshe.
Ondoka uende kama hutaki.
Namba 3.
Daktari, wacha nikwambie.
Namba 3.
Nakusikiza hiyo namba 3.
Mimi mnanipigia kelele, sijui anga nini.
Namba 3. Heshimu jembe yako na uheshimu shamba yako.
Shindani hapo na hiyo mambo
Uheshimu jembe na shamba.
Nimeenda.
Yaani
Uheshimu nini?
Endeni na huko.
Jembe na shamba.
Ukasumbuliwa na umaskini huko.
Jembe Na uheshimu shamba yako.
Uheshimu jembe na shamba.
Na shamba. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa sasa daktari.
Kama wewe ni mwanaume hautaheshimu jembe yako.
Jembe.
Jembe.
Jembe, majembe.
Na kama wewe ni mwanamke hautaheshimu shamba yako,
ama jembe, jembe. Nakupata.
Basi mahali mnaelekea ni mahali pabaya na mtaangamia, mtakufa, mtawacha nchi ikiwa haina watu. Namaanisha nini? You must respect three things.
Three things. One,
One, our Savior.
God.
Our Savior which is Lord.
Two, kuwa mtu ambaye unaheshimu the law
The law of this country.
and the constitution of the country.
Of the country.
Number three,
You heshimu the
Jiheshimu.
Jiheshimu, ama heshimu nini?
Jiheshimu. I respect myself before I respect
If you are a man, heshimu jembe yako. If you are a woman, heshimu nini? Shamba yako.
Shamba. So mimi ni heshimu jembe ya heshimu shamba.
Sasa, Bas. Hiyo ndio kitu ya muhimu katika haya maisha.
Nimekupata daktari.
Bila hizo vitu tatu, basi wewe hakuna mahali unaenda, kwa sababu the end of the day utarubuka.
Utaenda ukilia.
Ukimkosea Mwenyezi Mungu utaangamia.
Daktari, nimekupata.
Ukikosea nchi utashikwa ufungwe ndani. Ukijikosea ufanye wrong calculation, magonjwa yako, utakufa na watu watakusahau.
Hey, daktari, umenifunza kitu.
Hiyo ndio kitu nataka kuwaacha.
Kuna kitu umeniambia niheshimu. Niheshimu jembe na huyu aheshimu shamba.
Shamba yake.
Hiyo ndio main point nimepata hapo.
Umepata hapo.
Uheshimu jembe na shamba.
Na usisahau pia kumheshimu
Most of the people wanaogopa kusema.
Haya. Nimekupata.
Hiyo ndio kitu ambayo nataka kuhakikishia. Niseme nini? Niseme mimi kama daktari, majaribu yako na mimi siwezi hongwa eti niache kufuata haki. Pili, Mimi siwezi tongozwa.
Najua. Daktari, mimi najua tangu miujiza yako ifanyike.
Eti sijui nini, unakuja na maumbile yako, unakuja na nini.
Nobody will come and bribe you.
Siwezi tongozwa, siwezi bribiwa, siwezi kutongozwa na sura. I'm sorry to say it. Naambia watu pale nje. If you have got that mind kuwa utanihonga niache kufuata haki, you are wrong. If you have got that mind that utanihonga na mwili ili niache kufuata haki, you are wrong. Namaanisha nikisema nini? Mimi nataka kuwawacha niseme kuwa nyinyi jaribuni kwa vyovyote vile, mtafute Mark, na kama hatapatikana, mtaniambia vile ambavyo tutafanya ili tuweze kusaidia huyu ndugu yenu. Hiyo ndio kitu ambayo nataka kuwawacha.
Juu nataka arudi aonane na bibi yake. Bibi yake amemsubiri for a long time. Na ni vile ni mwanamke mwaminifu. Kama ni wengine, wangekuwa wanapigwa left and right, left and right, each and every time, left and right. Na huyu ni mwaminifu na ameheshimu Bwana, Bwana ndiye amemheshimu, na tunajua Bwana amemheshimu, but ni dawa zile ziko huko. But wewe utamsaidia.
Ile kitu nataka kusema kabla sijaondoka, sijui kama Rosi uko na jambo lingine ambalo unataka kulileta izungumziwe ama.
Daktari, acha mimi mwanzo nikushukuru kwa umbali umenitoa. Juu hizi drama zote tunaona tangu tuanze na wewe hii safari na haujai give up. Mwanzo leo acha nishukuru tena sana, ni kwa ajili ya kukataa ile hongo. Juu aki walai ungeikubali, yaani mimi sijui ningeanzia wapi na ningemalizia wapi, juu ni wewe nakutegemea kwa kila jambo, kwa kumrudisha mzee wangu, kunirudishia familia yangu, naangalia side yako, ambapo Mungu naye anakutumikia, nawe unitumikie. Sasa mimi leo nashukuru kwa hilo jambo. Hadi shemeji yangu alikuwa anasema uchukue zile pesa. Nilikuwa na wasiwasi kama ungefuata mambo ya shemu. Juu alikuwa anaiona kama ni sadaka. Lakini nashukuru Mungu juu alikupa hekima na akili, ukaona kwanza ile ni kuhongwa unahongwa, na ukakataa hadharani mbele ya yule mwanamke, na akarudi na pesa zake. Mama yake amekuja amekutoa, sijajua amekuongelesha nini, but vile umerudi pia ni kama umekataa mambo yao. So endelea kusimama na mimi mpaka siku utahakikisha familia yangu imenirudia na nikuwe happy in marriage.
Karibu sana. Yeah. Jangoma.
Daktari, nimeshukuru kwa sababu wewe ni rafiki yangu ya kutoka kitambo. Kukuja pahali hapa imesaidia, na hata misemo inasema palipokuwa na mzee maneno haiharibiki. So nimeona maneno ndio inaelekea kwenyewe kujitengeneza automatically. Na uzidi kututembelea, na mimi bado nitalinda shemeji kama my wife brother, ili siku ile ushamregesha, a-maintain kudumu hapa kwa nyumba yake, awachane na ile wale wanataka kukula yeye na watamwacha upweke.
Shukran sana.
Yes.
Niseme tu kuwa hakuna kitu itakayotutenganisha na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ni pesa? La hasha. Ni nini? La hasha. Kwa huo utukufu, Mungu yuko pamoja nasi hadi wakati mwingine ambao tutaonana.
Amen.
Amen.
Asante.